Leo nimeamua tu tuseme tu kweli, hakuna haja ya uongo. Number one, nitakujibu. Number one, mambo na polisi kuzuia Raila Amolo Odinga kuingia Narok. Tunataka kuambia mapolisi hivi, Raila Amolo Odinga ndiye ambaye anawasaidia. Badala wewe uongee na Raila Amolo Odinga, sasa hii mpaka sasa hii mapolisi bado wanaishi kwa nyumba zinakaa kama ambaye ni mayai. Nyumba za round. Nyumba ambayo mimi nimezoea nikienda kupimwa huko VIP, nini huko kupimwa kama ambaye niko na ukimwi ndio wanaishi. Bado mnazuia mtu mwenye amekalia kwa kiti. Mnazuia the president wa Kenya. Shame on you. Then Raila Amolo Odinga pia ako na huruma excess. Yule jamaa ambaye alikuwa anataka kutupiga juzi huko town, sasa hii nashukuru Mungu, asanti sana. Mungu asanti. Umefanya mambo yako. Sasa hizi penye amekaa na hara hapo na anakula hapo. Mungu asanti sana. Raundi mara ya kwanza umetujibu. Kitu ya pili, Wakamba tuko na deni yenu. Hatujakataa, tuko na deni. Lakini si mnakumbuka agreement? Tulisema mtu support hata kama ni 50 years, tukiingia pale tunarudisha mkono. Hatujaingia hapo. Mtupe muda tuingie pale. Wakamba wenye mko hapa, mtupe tu moja tu. Tuko na risasi moja. Tukilipua tuingie pale, Kalonzo Junior, tukiingia hapo tunarudisha mkono. Kwa saa hii hatuna mkono ya kurudisha. Na huyo Kalonzo wenu atakaa kwa barabara. Unajua mtu mwenye anaweza toa William Ruto kwa kiti ni mtu mwenye anaweza enda pale Nyayo na aseme leo anakuwa rais na akule Biblia. Kalonzo ataweza? Akiitiwa milioni 2 atakimbia pale na achukue milioni 2. Sasa hiyo mimi kama Wajackoyah Junior nitakuwa kwa barabara. Kwa hivyo nyinyi hakuna haja mtuambie tuwa support wakati bado mnashinda huko Emali, huko Matuluku mnakula mogoka eti nenesa nenesa. Hakuna kitu nene. Endeni mchukue ID. Nyinyi mnashinda mkituambia Kalonzo tosha, hata ID hamna. Kalonzo, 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 mko na ID. Mwende mchukue ID, mchukue kura alafu mkuje. Mimi kitu yenye najua 2027 mambo ni tofauti. Raila Amolo Odinga nasimama tena. Na mimi nimechanganyikiwa sana juu mimi niko kwa Raila Amolo Odinga na mimi bado ni Wajackoyah. Sasa mimi naongea na Wajackoyah leo. Wewe amua support Raila Amolo Odinga, wewe usimame kwa kiti kingine. Kitu ya pili.
Malizia.
Okay, good. Mambo nataka kuongea mambo na Ruto. Nataka niongee mambo na Wakikuyu. Only one minute, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza, Wakikuyu wanafaa wakuwe wanashukuru Wajaluo sana. Wakikuyu wenye mko hapo, watu wa mlima, mkuwe mnatupigia santi. Raila Amolo, kwanza tukianza na baba ya Raila Amolo Odinga, baba ya Raila Amolo Odinga ndiye ambaye alisaidia Kenyatta kutoka huko. Kama sio baba ya Raila Amolo Odinga kusaidia huyo jamaa kutoka huko, angekufia jela huko na hata mngeona State House. Raila Amolo Odinga ndiye alienda akasaidia Kibaki wakati Kibaki alikuwa na kunia kwa wheelchair. Nani ajui hiyo story? Tuseme ukweli leo. Raila ndiye alisaidia Kibaki kama anakunya kwa wheelchair, akampeleka hospitali. Raila Amolo Odinga akalipa bili na pesa yake. Raila Amolo Odinga alisema Kibaki tosha, ndio Kibaki akakalie pale. Kama sio Raila Amolo Odinga hangekaa hapo. Alafu bado mnakuja mnasema eti wewe ne ure modoyo ne demogoroki. Kumako. Kumako. Sasa hivi mnakuja mnatuambia oh, le ure Raila le modoyo ne mogoroki. Kumako. Mogoroki kutoka wapi? Mogoroki na amewasaidia, amewatoa kutoka mbali mpaka saa hizi. Kwa hivyo mtu ambaye anadharau Raila Amolo Odinga, fikiria sana. Mr. Speaker, asante.
Asante, asante. Asamba.